Hello, swali ni kwamba je, mwanamke anaweza kuendelea kuwa na upendo wa dhati kama atachepuka au atatoka nje ya ndoa? Ukweli ni kwamba mwanamke hawezi kuendelea kuwa na upendo wa dhati kama atakuwa amechepuka au kutoka nje ya ndoa, ila mwanaume anaweza kuendelea kupenda hata kama amechepuka au ametoka nje ya ndoa. Hii ni kwa sababu kwa mwanamke upendo huanza kwanza, ndo mapenzi yanafuata, yaani tendo la ndoa. Ila kwa mwanaume tendo la ndoa linaanza kwanza, ndo upendo unaanza. Hivyo mwanamke yote anayetoka nje ya ndoa lazima anakuwa na sababu ya kufanya hivyo, na pindi akifanya basi hawezi kuendelea kumpenda mume wake. Wanawake wengi wako tayari hata kuchukua sumu kwa watu ambao wanachepuka nao ili waende wakawaue waume zao kwenye ndoa. Ndio maana inashauriwa kwamba kama mwanamke atakuwa ni mchepukaji, kwa maana anatoka nje ya ndoa, basi mwanaume hashauriwi kuendelea kuishi naye kwa sababu ni hatari mwanamke huyo kwenye maisha yake. Na mwanaume atakuwa na bahati sana endapo hatauawa au kuuliwa na huyo mwanamke ndani ya miaka 10 tangu mwanamke aanze kuchepuka. Utafiti unaonyesha kwamba asilimia 95 ya wanawake wanaenda kushtaki mahakamani, kudai talaka mahakamani kuhusu kuachana na waume zao ni wale wachepukaji. Mwanamke ambaye hachepuki hawezi kwenda mahakamani kudai talaka. Hivyo ukiona mwanamke kafikia hatua hiyo, unashauriwa kumwacha kwa sababu kuendelea kumng'ang'ania ni sana kuendelea kukumbatia kifo. Mwanamke hacheki kwa sababu kichekesho kimechekesha, hapana. Mwanamke anacheka kwa sababu aliyechekesha anampenda. Ila mwanaume akicheka, basi kichekesho kimechekesha. Hii ni kwa sababu sisi tunaweza kustahimili mihemko ya kihisia kuliko wanawake. Mwanamke anapofikishwa mshindo na mwanaume yoyote, anazalisha homoni ya oxytocin, homoni ambayo ina madhara kiakili. Ni sawa na mtu ambaye anavuta bangi au kunywa pombe. Ndio maana wanaume mnashauriwa kuwafikisha mishindo wanawake zenu ili wawapende na muharibu kisaikolojia, wasiamini kitu kingine chochote zaidi ya nyinyi. Lakini kwa nini wanawake wanachepuka? Kuna sababu kuu mbili za mwanamke zinazopelekea kuchepuka. Sababu ya kwanza ni kutokukiziwa kimahitaji ya kihisia, kwa maana kulizishwa kimapenzi, na sababu ya pili kutokutunzwa. Mwanamke hajaliwi. Mwanamke anapenda avae vizuri, ale vizuri, asuke, apendeze mbele za wenzake na ajione mwanamke mbele ya wanawake wenzake. Usipomfanyia hivyo, basi atavumilia endapo tu utakuwa una uwezo wa kumridhisha kimapenzi. Lakini hilo likikosekana, basi kuna asilimia kubwa sana za wewe kusalitiwa au kuachwa kabisa, kwa maana mwanamke kudai talaka. Wanaume, jaribuni kuwalizisha wake zenu kwa pande zote mbili ili muweze kuokoa ndoa zenu. Lakini msingi wa ndoa ni upendo. Kama watu wawili hawa, msingi wa ndoa ni upendo. Kama nyinyi wawili mtakuwa mmeingia kwenye ndoa kwa sababu ya upendo, basi ni ngumu sana kuja kuachana. Ila kama mtakuwa mmeingia kwa sababu ya yaani mtu anakubali kuolewa kwa sababu ya kutoa nuksi ya kuolewa, au mtu anaoa bora ile mradi kamtamani, basi jua ndoa yenu inaweza isidumu, lazima itavunjika muda wote. Lakini kama mtakuwa mmependana watu wawili, basi kuna uwezekano mkubwa wa kuvumiliana kwenye ndoa na mkafikisha malengo yenu.